Leo ningelipenda kuzungumzia kile ambacho kipo sasa hivi duniani. Tunafuatilia vyombo vya habari, nchi nyingi zimeanza kuangalia uwezekano wa kupunguza yale makatazo kuruhusu watu waweze kufanya shughuli zao, na tunaona namna gani COVID-19 ilivyoanza, kila nchi ilikuwa inachukua hatua zake. Hata leo inapotokea lawama labda nchi moja imekosea, si sahihi. Tunazungumzia majirani zetu kwa mfano, wao wamechukua njia nyingine na sisi njia ambayo rais wetu alituongoza imeonyesha si Tanzania tu, hata kwenye nchi chache za dunia zilizofuata model hii ya Tanzania ya kwamba uweki katazo lockdown wanaita ya jumla kwamba watu wasitoke majumbani kwa muda fulani ili iweze kudhibiti maambukizi. Wakati tumeona kwamba nchi ambazo hasa nchi zile maskini ambazo hazina uwezo wa kufidia gharama au zile gharama za maisha za watu hasa wao waliokuwa maskini zimepata tabu sana kwenye kutekeleza lockdown. Tanzania kwa kweli tulipita njia ambayo bado tunapita njia ambayo wenzetu wanarudi sasa kwenye njia ambayo Tanzania inapitia. Elimu kwa umma juu ya kwamba virusi vya korona vipo, ugonjwa upo, watu wanakufa, lakini ugonjwa huu pia unaweza ukazuilika. Kusambaa kwa virusi vya korona kunaweza kupunguzwa kwa kiasi kikubwa kama watu watafata yale maelekezo ya wataalam wa tiba. Ni pamoja na kuepuka mikusanyiko, kunawa kwa sabuni yenye maji yanayotiririka, ni pamoja na kutunza umbali, yote ambayo tumeelekezwa. Kwa kweli kama umma, watu wengi watafanya hivyo, ndio namna pekee ya kuzuia kwa sasa maambukizi yasiwe ya kasi. Na nchi kama Tanzania watu wengi wanapenda kusikiliza maelekezo ya wataalam. Ni wakati pia kwa wataalam na viongozi wa dini kutoa maelekezo yaliyo sahihi. Hakuna tiba, hakuna dawa yenye kuponya, lakini hili la watu kuwa na nidhamu ya kuepuka mikusanyiko, kufanya yale ambayo wanaelekezwa. Sasa yale mengine yote wanayoyafanya watu, iwe kujifukiza, iwe sijui na mengineyo ambayo yanahusiana na mambo ya asili, yasiwe mbadala wa yale ambayo tunaelekezwa na wataalam, kwa sababu yale ambayo tunaelekezwa na wataalam tukiacha kuyafanya ni shida kubwa. Hatupaswi kuacha yale ambayo tumeelekezwa na wataalam. Tukiacha kuvaa barakoa, tukiwa wazembe kwenye kunawa mikono sasa, tukiwa wazembe tukaanza kujikusanya, kuingia kwenye mikusanyiko na tukiwa wazembe tukasahau kwamba kuna umuhimu wa kutunza umbali. Yote haya yanaweza kupelekea sasa yale maambukizi yakaongezeka, na hakika wale ambao wakati mwingine wana magonjwa nyemelezi, iwe kifua kikuu, kansa, ukimwi, kisukari, wapo kwenye hatari kubwa na wazee, lakini haimaanishi kwamba hata wale vijana hawako kwenye hatari hiyo. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ili tuweze kuwanusuru wazee wetu na wagonjwa wengine na sisi wenyewe, tuzingatie yale ambayo kwa kweli wataalamu wanatuelekeza. Sasa mengine yote hayo yakifanyika yasiwe mbadala kwa kile ambacho wataalam wanatuelekeza, na kiwe cha kwanza, alafu mengine yakifuatia hayana shida kwa watu kuyafanya, mizali tu imethibitishwa kwamba hayana madhara kwa binadamu. Ulikuwa ni ujumbe wangu au wito wangu kwa wewe unayenisikiliza. Shukrani sana.